Amani, hongera kaka.
Asante vipi?
Poa, ulikuwa dakika 90 za aina gani haswa?
Na enjoy tu, na enjoy sana.
Ndio.
Na enjoy sana. Jina la Mwakalobo leo tumelifuta rasmi. We are champion, tumeingia nusu finali
Ndio.
na tunakutana finali, maana nusu finali tushazoea. Robo tuko tuna staki staki, lakini nusu tunashazoea. Kwa hiyo tukutane finali.
Mkutane finali. Kitu gani kinakupa ujasiri wa kutamba kwamba Simba safari hii mnaenda katika hatua ya finali? Nini kimebadilika?
Ya mganga aloturoga tusiende nusu. Sasa hivi aibu imemkuta, kwa hiyo ni finali.
Kwani mlikuwa mnarogwa?
Unajua hiyo sasa kuongea. Kuna mtu yani wachawi wengi. Kwa sasa hivi haya sasa wale Almasri leo uwanja wanaujua. Wao kuna geti la nyuma.
Ah, Tunda.
Kwa hiyo yule mchawi amemwambia kuna geti la nyuma.
Almasri sio mara yake ya kwanza kuja Tanzania.
Sasa kaja muda gani?
Alikuja kitambo.
Muda gani? Muda mrefu sana. Ambao hata hiyo Mkapa wenyewe yuko mlango wenyewe kwa shamba la bibi kule.
Ndio. Musa Pinpin Camara anaokoa penalti mbili siku hii ya leo.
Ayo ni goalkeeper wa viwango vikubwa sana. Na ndio maana wachezaji wakawa wamedelay kwa sababu waliamini kwamba Pinpin kama sio mbili, tatu. Leo wamejipindua, kuna moja alifuata lakini imepita kidogo kwenye mkono. Alikuwa anafuta penalti tatu leo. Tatu leo mechi inaisha mapema kama mwenyewe singepiga penalti. Yeah man.
Mechi ilikuwa inaisha mapema kabisa.
Yaani penalti kwa mapema kwa sababu Pinpin kama anadaka penalti ya kwanza, anadaka penalti ya pili, anadaka penalti ya tatu.
Nini kimebadilika ndani ya Simba? Ile nguvu moja imechagiza Simba safari hii kutika katika hatua nusu finali.
Yeah, slogan za Simba zinakuwa zina motivate sana watu. Kuanzia wachezaji, mashabiki hadi nani. Leo Jumatano na uwanja umeonekana uko full full kasoro sehemu chache tu, lakini unakuta kuna timu inacheza kesho inasema mashati day. Sasa mashati tena na mpira miguu. Yaani kuna watu ni obvious kabisa. Sasa mashati day kwani kesho siku ya fanya kazi. Oh, mbona mtu kavaa shati hapa? Oh, mbona mtu kavaa shati hapa nani?
Hapo mmenyuka.
Hamna shati kwa siku ya michezo. Kana watu wana ofisini pale.
Lazima upoe, lazima upoe.
Lazima upoe.
Kuna baadhi ya wachambuzi walikuwa wanasema Simba mna mlima mrefu wa kupanda.
Hao ndio wachambuzi ambao wanalipwa na wachawi wetu. Mlima gani mrefu wa kupanda? Goli mbili. Sisi mtu hadi goli 7, goli mbili mlima mrefu. Sisi tumewafunga kipindi cha kwanza goli mbili, tukasema yeye sikia, nyinyi si msasi hata tujui. Tunafika nao penalti na tunawatoa kwenye penalti.
Ndio.
Yeah.
Mnaenda sasa kukutana na Zamalek, Mwarabu mwingine.
Yoyote tutakutana naye mbele, tunauana naye. Yaani sasa hivi ni do or die, tunauana nayo.
Zamalek tushafunga nusu finali.
Kwa Zamalek tukimfunga Zamalek, timu sisi kombe letu. Sababu kombe wenyewe kama ni la Zamalek au la Simba Sports. Kwa nusu finali no finali hiyo. Kwa tukimfumua Zamalek nafikiri matokeo yake yanakuwaje?
Champion hamna wimbo.
Sasa nyimbo nimetoa sasa hivi.
Ya moto.
Yaani nyimbo mimi Simba ingia nusu finali nyimbo si Yaani wanangu sasa hivi sikizeni.
Una baya baba, una baya.
Ndani ya YouTube ya Tundaman goma jipya limetoka kwa pongeza wachezaji wetu, mfanya kazi kubwa na bonge moja la ngoma, makofi kidogo.
Una baya baba, una baya, una baya.
Mimi sisubiri. Yeah.
Samahani kidogo.
Yeah.
Kwenye hili neno na hii tunavuka. Unafikiri huu msemo ndo umewasukuma wana Simba kweli mpaka mmevuka?
Ndio maana nakwambiaje, slogan za Simba zinawahamasisha wachezaji pamoja na mashabiki pamoja hadi viongozi wa nchi. Kiongozi unapomwaliko afasema hii tunavuka, jamaa wamejipangaje? Lakini kuna timu slogan yao siku mashati day. Nani ataenda mashati day? Mimi siku siku nimevaa shati.
Bleach day, watu wanaweka
Bleach day, mtu anakula bleach, mtu mzima na akili zake anakula bleach. Kuna mzee hata utapata zambi wale, kuna wazee wanapata bleach.
Captain, na hii
Nywele zao nyeupe kama bleach.
Captain, na hii tunavuka ni basi imeishia hapa au huu msemo utaendelea mpaka mchezo ambao unakuja?
Sasa Simba kutaka kuona watu wa badi. Ikifika nusu finali kuna slogan itaibuka hapo la kuuana na watu. Yaani sisi hapa kutokana na mechi, ukubwa wa mechi kuna slogan zake.
Slogan zake.
Lakini mtu kesho anacheza
Hii kwanza tuongee kwanza slogan ya hii. Hii ilikuwa slogan gani?
hii tunavuka, na maana hivi watake wasitake, kwamba tunawalazimisha.
Kwa hiyo neno tunavuka inaishia hapa. Linalokuja
Ilikuwa do or die, si ndio? Sasa hii hapa hii ni do tu, dai hamna.
Tunakufa nao tu, tunafanya tu. Kwa point kubwa, slogan za Simba zina motivate kuanzia washabiki kwa hadi mimi nakwambia watu wa Yanga wana
Watu wa Yanga te. Lakini kama captain, mbona tunawaandama sana hawa watu?
hamna, nakwambia tu watu wa Yanga wanacheza hadi ngoma zetu.
Wanafanyaje? Captain, mbona tunawaandama?
Wanacheza kabisa ngoma neno wanacheza. Yaani ngoma imetoka sasa hivi dakika ngoma imetoka dakika 0 tu mtu anacheza ngoma ya Yanga.
Au kwa sababu wamewapokea?
Ndio anasema huyu Yanga kweli au kavaa jezi nani?
Captain, au kwa sababu wamewapokea ndo kosa lao?
Sio kuwapokea tu. Sisi hapa sio kuwapokea tu, wafanye chochote tunachokifanya. Sisi hapa Simba kitu Yanga wanapenda Simba wanavyofanya. Yaani hiyo ni ukweli.
Yanga wanapenda Simba wanaofanya.
Hadi viongozi wa utopolo, kwa sometimes Simba ikifanikiwa wanaenda chooni, wanashangilia. Afaulu huko huko wanajikausha.
Okay, sawa. Nataka tuzungumze kwenye huo wimbo ambao umewajuza hapa watazamaji.
Kutoa Yeah.
Pengine unahamasisha nini?
So wajuzi wa sasa hivi.
Umewajuza, nazungumzia.
Ni mwajuza.
Okay, yeah. Nataka tueleze huu unahamasisha nini? Kama ulikuwa unahamasisha mchezo na mchezo umeisha tayari, unahamasisha nini hasa?
Mimi ngoma zangu ndio maana slogan za Simba napewaga bwana, hii vipi? Tuandae nini? Hii ngoma inaitwa Simba Afrika. Kwamba hii Afrika Mashariki na Kati, Simba kubwa sana, Simba ya mfano. Kwa hiyo nimewapongeza lile squad uliloliona pale limepeleka timu nusu finali, ndio lilopongezwa.
Kwa hiyo ulikuwa unajua matokeo haya?
Mimi nilijua kama yaani hatuwezi kucheza robo finali mara 5 au mara 6, haiwezekani. Hii tunavuka na pointi yangu. Ndio maana hapa sasa hivi nimewatumia wachezaji wote. Kila mchezaji ananitumia kipande chake baadaye.
Anakutumia?
Kipande chake. Maana kila mchezaji, hamna mchezaji aliyomwacha. Hadi yani wote nimewataja kwenye hiyo nyimbo. Kwa kila mtu ananitumia clip yake ya kipande chake. Kama nimemtaja Mukwala ananitumia kipande chake. Mpanzu.
Unamzungumziaje siku ya leo?
Tunataka tusiongee chochote sekunde 5 kwa sababu ya Mpanzu. Kimya. Kimya wote. Hiyo ni noma ndugu zangu.
Lakini mbona kama hazijaisha hivi?
5 hizo tuongeze. Yule mtu ni tatizo. Sasa nashangaa kuna timu itaka pointi 3 hajamkaba Mpanzu. Jamani, inawezekana vipi? Mkabe yule upate pointi 3. Yaani hujamkaba Mpanzu pointi 3 upate pointi 3. Wewe kichizi nini? Mkabe wewe wachukua kina Baka wako sio kina nani wamkabe Mpanzu.
Wamkabe?
Wewe unataka pepo ujafa. Kufa uende peponi.
So, Captain, Pini Pini Kamara kule Misri hakuonesha kile kiwango ambacho kinahitajika wana Simba wakione. Je, pengine alihitaji kufika kwenye ardhi ya Mama Samia ili aweze kuonesha, ili aweze
Wewe msikize. Wewe mwongee. Jamaa muone. Muoneni msikize. Njoo hapo mbele.
Unasemaje? Hawezi wakataka pointi 3 bila kumkaba Mpanzu.
Mpanzu. Haiwezekani kabisa, lazima umkabe Mpanzu ndio apate pointi 3.
Captain, mimi nilikuwa hapa kwa Pini Pini Kamara. Ni kwamba wakati yuko
Kaka muda. Oh.
Mimi miujiza, tulikuwa tunasubiri miujiza itokee. Wakati ule naniu Abneri na kufundisha dini kidogo Mwanaidi. Wakati ule Abneri anamlilia Daudi, wakati huo Daudi anamlilia Abneri baada ya Abneri kufa, alikuwa anaimba umekufaje shujaa. Aliamini shujaa huwa anakufa kiwepesi. Hiyo imezilika leo hapa Simba, ameonyesha yeye ni shujaa, hawezi kufa kiwepesi kwa sababu yuko na atmosphere ya mashabiki wake ambao wamekuja kumsapoti. Aliita mashabiki, mashabiki wakaja, tukawa tuna deni kwa Simba Sport Club.
Ndio.
Awalau tumevuka kwenye robo, hata tukifia nusu tutaitwa mwaka nusu, tubadilishe ladha.
Ndio.
Kufia
Mmeingia katika hatua ya nusu fainali. Furaha ikoje?
E bwana, fulani kubwa sana, fulani kubwa sana. Kwanza tumevunja ule mwiko wa kutuita mwaka robo, na ndio maana tukaja na kusema kwamba tumevuka. Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumevuka, wachezaji wameenda wamepambana, wamepambania bendera ya Simba Sport Club, bendera ya taifa hili, maana ndio mwakilishi pekee kwenye haya mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tunawapongeza sana wachezaji wetu, wamepambana sana. Pia tunawapa hongera sisi mashabiki kwa ujumla kwenda kuwashangilia ili kusudi waongeze nguvu na kwenda kupambana. Kwa hiyo moja kwa moja leo ni furaha. Leo naenda kulala na viatu.
Kuungana kwa wazee na viongozi wa Simba na kuwa Simba nguvu moja limechangia kwa safari hii Simba kutinga katika hatua ya nusu fainali.
Kwanza Simba ili jambo walilipania sana, ndio maana ukaona tuliwashirikisha mpaka hata viongozi wa dini wakina Mwamposa, Mashehe, kwamba kama kuna jambo lolote ambalo liko nje ya uwanja linatutafuna pia liwe lisiwe ni sababu ya kwenda kutukwamisha sisi ambako tunahitaji kwenda. Kwa hiyo moja kwa moja tulivyokabidhi kwa viongozi wa dini, wazee kuungana pia na vijana na wale wazee wafupi, na pia tumewapa lile basi ambayo tulikuwa walisema tunabebea mbuzi wapinzani wetu Al Masry ili kusudi kidogo wao walaini.
Ndio.
Naam.
Zilikuwa ni dakika 90 za aina gani?
Zilikuwa ni dakika 90 ngumu sana. Umeona kuanzia dakika ya kwanza Simba tunaenda kushambulia, baadaye dakika ya 20 20 hivi kidogo nikaona mashabiki kidogo wakawa wameluzi. Baada ya goli la kwanza kidogo wakaanza kuongeza nguvu, tukaenda goli la pili. Mimi nadhani mechi tulikuwa tunaimaliza kipindi cha kwanza, kwa sababu walionekana Al Masry kuto kuzoea hali ya hewa ya Dar es Salaam, walikuwa wanacheza lakini wanaonyesha kabisa miili yao ina hali ya uchovu. Kama nilivyosema mwanzo kwamba kama tungetolewa na timu daraja hili ni sawa sawa Simba tungekuwa kama ni vibogoyo.
Ndio.
Vibogoyo ukimpa nyama ngumu hawezi kutafuna. Tunaweza tukatolewa of course kwa sababu ya mpira, lakini kwa daraja la Al Masry ilikuwa ni daraja ndogo sana, kwa sababu hata ukiangalia kwenye club ranking pale yuko nafasi ya sijui ya 200 huko ya 300. Kwa hiyo tunawapongeza wachezaji wetu, wamepambana sana. Wamepambana sana, wamehakikisha wanajeshi wa Simba sasa hivi kidogo tunatamba.
Ukiambiwa uondoke na man of the match unampa nani siku ya leo?
Saving penalty machine ndo aliotufanya twende huko. Nasema hivi, yule kwenye trending zake kipa nani kocha wake wa magolikipa waga anamfungaga hivi, alafu anadaka penalty gidhani pin pin Kamala. Mimi kwa upande wa leo wengi wamecheza vizuri, lakini kwa upande wa leo kwa sababu yeye ndo amehusika kwenye ushindi wa leo ndo namchukua man of the match, japokuwa watu wengi sana wamecheza vizuri, wakina Dese Mukwala au ukimwangalia Mpanzu Kibisawala Volcano alikuwa anamwaga tu ile lava.
Ndio.
Moja kwa moja wachezaji wamepambana, of course tunashukuru sana sana. Kesho tungeziweka wapi sura zetu? Hawa wadogo ambao kwenye haya mashindano walishai kusogea mpaka hatua ya fainali wangekuwa wana la kucheka. Pia wamecheza mechi yetu. Ukiangalia moja kwa moja jana kabla ya mchezo wale jamaa kwa nini waliruka njia? Mwanaidi zilikuwa 7 leo. Walibadilisha njia Mwanaidi. Nani ameonyesha ile njia kwa kichochoro kile kama kuna njia?
Kwa hiyo kuna mtu aliingiza mkono.
Ndio maana tumehangaika sana kwenda kupata magoli mpaka dakika 90 zimetamatika, tumeenda kupata kwa njia ya mikwaju ya penalty. Sisi mechi tulikuwa tunaimaliza dakika 90 ila walikwepa kiunzi kimoja. Tunaona ndugu zetu hawapendi sisi tuweze kusogea, ndio maana waliwaonesha wale Waarabu. Benjamin Mkapa sisi ndio wenyeji na tunajua nani aliwaonesha wale kile kichochoro. Kwa kuna mtego ambao waliruka, zilikuwa 7 Mwanaidi leo.
Ndio, kuna baadhi ya wachambuzi walikuwa wanaikatia tamaa Simba.
Unajua kwa mlima, unajua kwa Simba alivyokuwa pale amefungwa goli 2 kule Suez Canal, ilikuwa ni mlima mrefu sana na mlima mkubwa sana. Moja kwa moja pengine lingekuwa walau moja watu walikuwa wanahisi hivyo, lakini sisi watu ambao tunaamini miujiza hapa tunaijua Simba, tunajua Simba ishafanya maajabu mengi sana hapa Benjamin Mkapa. Simba tukiomba lolote Benjamin Mkapa huaga inatukubali. Ilishawahi kutusaliti, nakumbuka mwaka mmoja kama sio miaka miwili, lakini kwa sasa hivi Benjamin Mkapa tukiomba chochote inatupatia. Ndio maana wachambuzi wengi sana walifikia wakasema kwamba Simba ni sawa na kupanda mlima Everest kwa haya matokeo ya Al Masry. Umeona hata kule Suez Canal Simba ilikuwa ni timu ya kwanza kiwanjani, ilicheza vizuri sana japokuwa tu haikuweza kwenda kuscore. Hawa umeona hata magoli yao yalikuwa ya Pini Pini Kamara, leo amewarudishia magoli yale. Tunamlaumu golikipa moja kwa moja sababu unaona ni mistake. Kwa mfano goli la kwanza aliacha mpira udunde, mpira ukaingia. Goli la pili alienda akampangulia mchezaji, lakini leo amewaonyesha yale magoli mawili, ndio man of the match kwa upande wangu.
Ndio man of the match kwa upande wako. Hii mnavuka iliwatia moyo mashabiki na wachezaji?
Ilitutia moyo sana ukiangalia hata kocha walikuwa hamna kwenye picha zote Simba tangu wanaanza mazoezi hakuna hata picha moja ya kuonyesha kwamba kuna mchezaji au kocha amecheka. Unaonyesha kabisa zilikuwa ni sura za kazi. Ndio maana Fadlu leo juzi ile aliongea maneno ambayo unaonyesha kabisa ni mwanaume na ni shujaa. Alisema yeye binafsi ana mkataba mkubwa sana na Simba Sport Club, lakini kama hataweza kufuzu yeye mwenyewe, achana na viongozi. Si Fadlu tumempa hii timu kwa sababu tumeamini sisi bado tunatengeneza timu Mwanaidi, usije ukalisahau hilo. Sio kuona tunashinda, bado tuko pale pale kwenye kutengeneza timu. Ni kocha ambaye ni mgeni, amekuja na kundi kubwa la wachezaji wageni, lakini wameweza kuelewana na kuweza kwenda kuongea lugha moja. Kwa hiyo Fadlu japokuwa alikuwa na mkataba wa miaka 4, alisema kama hataweza kuwafunga Simba, kuwafuzu hatua ya kwenda nusu finali, leo angekuwa anaaga vilago.
Angeondoka.
Yeye mwenyewe ni kauli za kishujaa, ni kauli za kishujaa zilitoka kwenye kinywa cha shujaa. Mwanaidi, waambie tumefuzu, waambie.